Katika maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma yaliyoanza Juni 16 hadi kufikia tamati Juni 23 mwaka huu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza likiongozwa na kaimu kamanda wa kikosi hicho Agustino Magere limetembelea hospitali ya rufaa ya Sekou Toure mkoani Mwanza, ambapo kaimu kamanda Magere amewataka wananchi kutoa taarifa kwa haraka pindi majanga yanapotokea.
Mwananchi hawezi kutoa taarifa kwa usahihi kwa wakati. Inapotokea tukio la moto, mwananchi anaanza kupambana na moto, anaacha kupiga simu ya zimamoto ambayo ni 114 kwa wakati. Kwa hiyo matokeo yake taarifa inapochelewa kuja katika kikosi cha zimamoto kilicho jirani, gari litachelewa kufika kwa wakati. Kwa sababu pili ni namna mwananchi anavyotoa taarifa, kutoa maelekezo ya sehemu sahihi kulikotokea tukio. Atakwambia Nyakato, lakini Nyakato ni sehemu kubwa, kwa hiyo lazima aainishe. Lakini rai tu kwa wananchi na kwa watu wengine, kwa umma, ni kwamba taarifa zitolewe kwa wakati kwa kutumia namba ya dharura 114, na ukipiga namba hiyo jitambulishe jina lako, utaji ni kitu gani kinaungua na ni wakati, ni sehemu gani ulipo na nini kinachoendelea kuwepo katika eneo hilo.
Jeshi hilo limefanikiwa kutembelea wodi ya watoto walioungua na moto, hivyo kusababisha majeraha mbalimbali katika miili yao. Pia misaada mbalimbali imetolewa kama vile sabuni na vinywaji kwa ajili ya kuwatia moyo wagonjwa hao.
Tunashukuru uongozi wa Sekou Toure umetupokea vizuri. Tumeweza kufika katika wodi ya watoto, tumekuta watoto wawili, tumezungumza nao, lakini sambamba na hilo tumetoa faraja. Tumewapa mkono wa faraja, tumekuja na juice kidogo, sabuni na vitu vidogo vidogo vinavyoendana na huduma za kijamii.
Tunashukuru sana kwa mchango wenu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa kitu kidogo mlichotupatia kwetu kina maana kubwa sana. Tunashukuru pia na huduma tunayoipata hospitali kulingana na majeraha ya watoto wetu ya moto. Tunashukuru mpaka kufikia sasa wanaendelea vizuri.
Vilevile ziara hiyo ililenga kutoa elimu ya uokoaji, kufanya usafi wa mazingira ya hospitali na kuonesha zoezi zima la uzimaji wa moto. Hii inamsaidia kila mwananchi kuwa balozi mwema wa uokoaji pale yanapotokea majanga ya moto katika mazingira yoyote.
Kamua tu. Basi, achia tayari.
Pigie makofi dokta.
Katika zoezi la uzimaji moto lililoongozwa na kamanda wa mafunzo ya tahadhari ajali za moto Juma Abdalla Ngwembe, alieleza namna gani moto unaweza kutokea, pia madhara ya ajali za moto.
Njia kuu za kuzima moto ni vitu hivi vitatu, nasema triangle fire. Kimoja hapo kikiondoa moto lazima utafanyaje? Lazima utazimika. Mfano moto unaungua, tukitumia hichi kifaa hii fire extinguisher, sawa? Au tukatumia hii fire blanket. Hivi vyote ni aina ya vifaa. Kwa mfano tukitumia fire blanket kufunika moto wa jikoni, moto unawaka kwenye sufuria ukaufunika, tunasema tumeondoa nini? Oxygen. Kitaalamu tunaita smothering. Una remove oxygen from fire. Sisi tumeelewana jamani?
Pia wanafunzi walipata wasaa wa kuuliza maswali kuhusu majanga mbalimbali ya moto.
Na naitwa Stanislaus Julius, ni mwanafunzi wa udaktari kutoka chuo cha KUHAS Bugando. Niliomba kuuliza swali moja ya kwamba baada ya kutoa safety pin kwenye hiyo fire extinguisher inachukua muda gani kwa yenyewe kuendelea kufanya kazi? Kwa sababu wakati mwingine ikakaa ndani, nimeshaitumia kama hivyo mara ya kwanza, sasa itakaa kwa muda gani tena ili niweze kuibadilisha, ama itakuwa inaendelea kufanya kazi kwa muda gani zaidi? Asante.
Hichi kifaa huwa kinatumika mara moja, kwamba hata umekinunua leo dukani kipya, lakini wakati ukiwa njiani umefika tu nyumbani kuna moto, ukishakitumia kifaa hiki tayari kinahitajika tena kwenda kufanyiwa nini? Service. Sisi tumeelewana? Lakini umekinunua leo, hakuna tatizo lolote la moto, hakuna tatizo lolote lile, haya tuseme hakijatumika, baada ya miezi 6 inatakiwa kafanyaje? Ikafanyiwe nini? Service.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Sekou Toure mkoa wa Mwanza, Dr. Bahati Peter Msak, alitoa shukrani zake za pekee kwa kikosi cha zimamoto kutembelea hospitali hiyo.
Napenda kuwashukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza kwa kuja katika hospitali yetu kuwapatia zawadi watoto wetu walioungua moto pamoja na watoto wengine. Kwa kweli imekuwa ni faraja sana kwao na kwetu pia. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wanapoona janga la moto wapige namba 114 kwa haraka ili waweze kupata huduma hiyo ya zimamoto na uokoaji.
Taarifa yake Patricia Sylvester Ndagara imesoma kwako nami Lameki Samuel.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha.